Na Nyeri wamepiga kambi katika bohari ya kitaifa ya nafaka na mazao Sagana, kaunti ya Kirinyaga ili kupata mbolea kwa upanzi wa msimu unaokuja. Wakulima hao ambao wamepiga kambi kwa siku 4 sasa wanaitaka Wizara ya Kilimo kuharakisha upatikanaji wa mbolea ya ruzuku, wakidai kuwa licha ya hakikisho kutoka kwa serikali kwamba bidhaa hiyo imesambazwa kote nchini, bado hawajaweza kuipata. Wakulima hao sasa wanaitaka mbolea ya ruzuku kusambazwa kwao kwa wakati kabla ya mvua ndefu kuanza.
Nimetoka Mukurweini, nimekuja shughulikia mpango wa fertilizer ya kwenda kupanda kwa sababu niko na message ya subsidy ya fertilizer. Na hiyo fertilizer sijui kama ni vipi nitafanya, kwa sababu hivi nitaondoka bila kupata hiyo fertilizer. Na ni message ya fertilizer gunia mifuko miwili na sikuipata.
Ni tumekaa hapa kutoka Wednesday, hakuna fertilizer ile tunaambiwa ni top. Na top ikikuja hatupatiwe top. Tunashindwa kama ni nini endelea. Kuna Kiswahili, baadaye tuambiwe ukweli, tunaficha fichwa ni kama kuna Kiswahili fulani. Sasa tunauliza hii message ya kupanda ya planting situmiwa na top, baadaye kushidanga hapa saa zote saa zote saa zote tukikuja hapa. Kwa hivyo president na deputy wake washughulike hii, na huyu minister wa agriculture ajue wananchi wanaumia, kwa maana mvua inaendelea, iko karibu kunyesha na mambo itaharibika.
Tunashinda hapa kwa sababu mimi tangu nitumia message ya fertilizer niko na siku 3 nakuja hapa kuanzia saa 11, nikifikiwa naambiwa fertilizer hakuna. Kwa hivyo tungetaka serikali ituangalie sana.
Na nimekuja hapa mara tatu kutoka Thursday, Friday na Monday na sijapata mbolea hata kidogo. Tumekuja tunaambiwa imeisha. Leo kumepatiwa watu 50 tukaambiwa imeisha. Sasa tutasaidika siku gani?
Na wakazi wa